Donkeys are a source of livelihood and social status. They earn owners income and, in other cases, provide a service such as transport. In the last 2 years, Brooke's programs have reported a rapid increase in cases of donkey theft and illegal slaughter in different parts of Kenya. Reports collated by Brooke EA partners show that stolen donkeys reached a staggering 2,159, up from 1,000 in January 2017. Licensing and operationalization of 3 donkey slaughterhouses has worsened the situation, as some of the stolen animals have been identified by owners at the slaughterhouses, while some have even been cruelly skinned and their carcasses dumped in bushes. These criminal activities are brutally cruel to the animals and leave their owners distressed, impoverished, and in pain.
Tunasikia uchungu kabisa, watu wanachinja punda.
Tulikuta mzoga ya punda wamechinjwa.
Punda yangu iliibiwa ni punda 5, na hiyo punda alikuwa natumia kwa juu ya shule, kwa bishi ya watoto.
Kuamka nikapata hakuna punda. Alikuwa ameuliwa, alafu anatolewa ngozi, nyama zote zinaenda, so alikuwa amebaki tu skeleton yake peke yake.
Nilipoteza punda wangu wakiwa 6.
Ni katika mabaki ya gari ambalo nilikuwa nikitumia kufanya kazi ya kuuza maji na punda.
Wizi wa punda ilikuwa changamoto kwetu. Punda ngine inachinjwa kwa msituni, baada ya kupata tunapata matumbo na pengine vitu vingine, na hii itaisaidia tena kwa identify hii punda ni ya nani. Ya pili tena ile shida tunaye ni hii kichinjio inasemekana ni ya punda, sijui panda Mogotio, sijui panda gani.
There has been a significant rise in theft after the slaughterhouses have been set up.
Last year, the total number slaughtered was 103,000. The initial estimate for the facility was 100, but it is picked up up to 650 per day.
The theft of donkeys is now getting to be a national issue.
In Naivasha, we have a challenge of donkey theft and slaughter that has really affected the livelihood of the youth. These young people live in rented houses. They have nowhere to keep their donkeys at night.
As KENDAT, actually feel the loss because the work that we have done for the last over 17 years trying to improve the welfare of these donkeys is actually being affected in a negative way. Many people who have been trained to take care of donkeys now have no donkeys. Many people who have been earning from these donkeys have no donkeys to earn from. And it's really a big loss to the communities and also to us as an organization.
We saw there was need to support the community on how to protect their donkeys.
As a result of community outcry, Brooke and partners piloted a donkey protection initiative to support them in this disaster. Linda Punda Ushinde competition, Protect Your Donkey and Win, was launched on 17th May 2017 during the National Donkey Day as a platform to generate and source for implementable and sustainable ideas that are locally based to address donkey thefts. The competition targeted 5 counties that had reported the highest incidence of theft and illegal slaughter cases, namely Nyandarua, Kiambu, Nakuru, Kajiado, and Narok, which were funded through this award.
The Linda Punda Ushinde competition was born out of a need to support communities in a bid to protect their own donkeys from theft and illegal slaughter.
Linda Punda Community Competition was implemented by 3 organizations, that is KENDAT, Kenya Veterinary Association, and Farming Systems Kenya. They work in counties that were most affected.
We received 92 applications from the 5 counties that were targeted for the Linda Punda Ushinde competition. The partners constituted an adjudication panel. They were looking at uniqueness of the idea, on how to protect the donkey. They were also looking at how innovative that idea is, the practicability of an idea, And how sustainable that idea can be as far as protecting the donkey from theft is concerned.
This competition approach was adopted as an innovative way meant to provoke community thinking and pick the best solutions for others to learn from. Donkey welfare groups duly registered by relevant authorities and working directly with Brooke East Africa partners were eligible to enter and participate in the competition. Applications were reviewed by an adjudication panel using a scoring matrix developed by Brooke East Africa with input from Brooke United Kingdom. 15 of the most outstanding ideas which were selected for funding included lockable shelters, bells and dogs, surveillance and information centers, tagging and awareness creation for responsible ownership.
Tuliona tuijenge nyumba ya kufungia, tunaweka na kufuli. Hiyo itatusaidia kidogo, kwa sababu wakati wenye wanakuja kukata hiyo nini kifuli tunasikia, kwa sababu hata punda hataki mwenye mtu mgeni usiku. Mimi najengea hiyo nyumba karibu na yangu, ndio hatari yeyote ikitokea usiku mtaweza sikia sauti yeyote, kama ni mbwa, hata kama ni hiyo punda, kwa sababu hata naye punda hatari ikitokea, yeye anajaribu kukanyaga kanyaga chini na kutoa hata sauti hiyo yake, unasikia kuna hatari hapo nje.
Tukapata hiyo pesa, tukakuja kununua mabati, kununua msumari, kununua vitu ya kujengea.
Sisi kama kikundi tukaona ni vizuri tuwajengee isiwe ikiibiwa na mtu awe anajisikia akiwa sawa, ati umeifungia, hakuna mahali mwizi anaweza ikujia.
Hiyo kengele kama ameweka hapa kukaribu kwa nyumba, kama ametoka amesikia, hata kama ametoka kuenda shamba nasikia hiyo kengele. Nina taba.
Sola iko juu ya nyumba na pia tunaweka hiyo taa ikaribie karibu na hiyo boma ya punda, inatuangalilia punda. Tumeona ni vizuri tuweke hapo ya, iwe security ya punda usiku. Kuna hiyo mwangaza ambayo mtu hawezi kuja kukaribia kwa sababu ataonekana.
Once an alarm is raised that there is a donkey which is stolen, there is a donkey which has been seen slaughtered, it is easy to call the members, bring them on the table and discuss on how we are going to pursue this matter. We are planning to start collecting data, the donkey users, together with the donkey, how many do we have in our sub-county? We are also going to use it for the purpose of mentoring other groups.
Tumetafuta mahali ambao hao punda wanalala. Tumejaribu kutafuta pia hao wa security men wa kuweza kutuchungia punda wetu. Tumekuja pia na namna ya kuweza kutambua punda wetu kama hii mambo ya ear tag. Ndiposa ukiona ear tag kama hii, kutana na punda kama huyu akiwa na randaranda, naweza kujua ni wa fulani, nimchukue ama nipigie mwenyewe simu aje amchukue. Maanake akiendelea kurandaranda atapotea na tutapata kwamba atachinjwa.
Tulipoweka hizo tags hatujapata tena wizi wa punda, kwa sababu wakipotea kwenda kwa boma kama pale mbali kidogo wanaturudishia kwa sababu ya hiyo tag tumeweka kwa punda. Tumewaweka punda 30 na tunawaweka katika masikio.
We should not brutally slaughter donkeys because of our selfish needs. That money which we get from slaughtering donkeys is not worthy the service which donkeys gives to us.
The outcome of the competition has been a huge success, with reduction in numbers of donkeys being stolen, increase in numbers of donkeys recovered after theft, and the commitments on donkey protection made by policy actors honored.
This initiative will go a long way in protecting this animal.